Itakuwaje faili lako likisomwa? Ni nani ataweza kusimama wakati ghadhabu na mahangaiko? Itakuwa ni kilio tele kwa wanaotenda dhambi, itakuwa ni kilio tele kwa wanaotenda dhambi. Hukumu yako itakuwaje faili lako likisomwa? Ni nani ataweza kusimama wakati ghadhabu na mahangaiko? Itakuwa ni kilio tele kwa wanaotenda dhambi, itakuwa ni kilio tele kwa wanaotenda dhambi. Ondokeni kwangu nyinyi nyote mnaotenda dhambi, mtalia na kusaga meno wakati Mungu atarejea. Ondokeni kwangu nyinyi nyote mnaotenda dhambi, mtalia na kusaga meno wakati Mungu atarejea. Tazama ewe mwenzangu, wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wale walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Jiulize we mwenzangu, utakuwa upande gani? Jiulize we mwenzangu, utakuwa upande gani? Tazama ewe mwenzangu, wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wale walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Jiulize we mwenzangu, utakuwa upande gani? Jiulize we mwenzangu, utakuwa upande gani? Ondokeni kwangu nyinyi nyote mnaotenda dhambi, mtalia na kusaga meno wakati Mungu atarejea. Ondokeni kwangu nyinyi nyote mnaotenda dhambi, mtalia na kusaga meno wakati Mungu atarejea. Njoo leo ewe mwenzangu, Mungu akuita kwa upole. Fungua roho yako aingie, ale nawe meza moja, atasahau yale ya kale, utakuwa wake milele. Atasahau yale ya kale, utakuwa wake milele. Njoo leo ewe mwenzangu, Mungu akuita kwa upole. Fungua roho yako aingie, ale nawe meza moja, atasahau yale ya kale, utakuwa wake milele. Atasahau yale ya kale, utakuwa wake milele. Ondokeni kwangu nyinyi nyote mnaotenda dhambi, mtalia na kusaga meno wakati Mungu atarejea.
Mnaotenda dhambi mtalia na kusaga meno wakati Mungu atarejea. Ondokeni kwangu nyinyi nyote mnaotenda dhambi, mtalia na kusaga meno wakati Mungu atarejea.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii tuweze kuwa pamoja nawe mtazamaji kwa ajili ya kipindi cha Biblia Husema. Naamini ya kwamba una kalamu, una karatasi mahali ambao utakuwa unaandika, ili tukishamaliza kujifunza pamoja, wewe pia ukirudi nyumbani unasoma peke yako ukiongozwa na Roho Mtakatifu na atakusaidia. Kwa majina ni Elder Moses Ongoro, nasema karibu sana.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mdeheri, napenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo na karibuni tuweze kujifunza pamoja. Asante.
Nami ni Pamela Wanyama, na wakaribisheni wote katika fundisho la siku ya leo.
Tunashukuru wapendwa kwa ajili ya kutenga muda wenu na tunawakaribisha kwa njia ya kipekee muweze kushirikiana katika kipindi hiki. Ni Mwalimu Mweri. Basi na tuombe. Baba yetu Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa sababu hakuna kipindi ambacho kinachopita katika maisha ya wanadamu pasipo na maonyo yako. Tunapoendelea kulisikia neno lako, hebu likaweze kututia moyo wa kuweza kuliamini na kutenda inavyotupasa sisi. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Asante. Kwa hivyo karibu sana. Kumbuka tumekuwa tukiendelea na mafundisho. Kwanza tulitangulia na siku ya wokovu. Na siku ya wokovu tukapata ya kwamba Mungu ametupa nafasi muda huu ambao Yesu alikuja na akarudi mbinguni mpaka wakati ambao atarudi mara ya pili, na tukapata ya kwamba Mungu anatushughulikia na uokovu tunaokolewa bure bila matendo yoyote mzuri ambao unafanya na bila kushika sheria za Mungu ama kufanya nini. Hiyo Mungu anaangalia ya kwamba umekuja vile ulivyo na umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na anakusamehe dhambi zako na anakuweka tayari kuingia katika uzima wa milele. Baada ya hiyo kuna kipindi cha pili ambao tumesoma ambao ni siku ya hukumu. Na siku ya hukumu hii tumeiangalia sasa, bado tunaendelea nayo. Na tukapata ya kwamba siku ya hukumu sasa Mungu hatakuwa anaangalia neema ama imani, ya kwamba unahukumiwa kwa imani ama kwa neema. Hukumu ni kwa sheria na matendo. Na Mungu ataangalia matendo yako na atalinganisha na amri zake. Hiyo tulipata ya kwamba matendo itaangaliwa katika siku ya hukumu. Na mwisho Sabato uliopita tukaangalia hukumu inapoendelea katika kotini lazima kuwa na mashahidi. Na tunaona kwamba sheria inakustaki na pia mashahidi lazima ipatikane pale. Na tukajifunza ya kwamba tutakuwa na mashahidi wawili wakuu siku ya hukumu ambayo inakuja saa hii. Na si mashahidi hao mawili tukapata ni neno la Mungu. Na hiyo tukapata katika maandiko ambayo Mungu anasema sheria zake zitakuwa mashahidi na ndio itakuwa inahukumu watu siku ya hukumu. Na Yesu mwenyewe akasema ya kwamba yeye neno lake ndio itakuhukumu siku ya mwisho. Yale ambayo Yesu alinena ndio itakuwa mashahidi siku ya hukumu. Unasimama pale na neno na maandiko pia imesimama pale. Kiongozi wa dini yako hakuna, ndugu yako hakuna, wewe uko peke yako na maandiko peke yake. Kisema matendo yako inaangaliwa na maandiko inaangaliwa hapo. So hiyo ndio vitu ambavyo tuliangalia pale. Leo kuna kitu ambacho tulikuwa tunataka tuangalie katika hii bado tunapoendelea na mambo ya hukumu. Baada ya kuonekana ya kwamba hukumu yaja, tukapata tunataka tuangalie ni kitu gani ambao italeta hukumu ambayo itafanya Mungu aweze kuhukumu dunia hii. Hii ndio jambo ambalo tunataka tuangalie, vitu ambao inaleta hasira ya Mungu ambao Mungu hataki hata kuona, hataki kusikia, hataki kuona wewe kama Mkristo ama mwanadamu unaendelea naye. Pengine walimu wanaweza kutuingiza pale tuone ni vitu gani hizi ambayo inaleta hukumu.
Asante. Kabla ya kuingia kwa hukumu, nilikuwa nasikiliza sana yale mafundisho yaliyopita ya wiki iliyopita. Nasema kwamba katika kesi ama kotini ama katika hukumu lazima kuwe na mashahidi.
Amesema mashahidi wangapi? Wawili. Mtazamaji, hata wewe umesikia mashahidi wawili ambao ni neno la Mungu, yaani Agano Jipya na Agano la Kale. Kitu cha kushangaza, nilikuwa na madada zangu siku nyingine tukichangia, wakaniambia mashahidi wawili hawa ni Eliya na Musa. Ndio wanaokuja kufanya hukumu ama kuwafanyia watu miujiza badala ya kuleta neno lake, lakini wanasema hawa mashahidi wawili ni Eliya na Musa. Sasa hapo mahali nafikiri itabidi tujifunze zaidi. Kwa hivyo leo
Na pengine hapo unapoingia pale tulitaja hilo jambo ambao mashahidi wawili, wengine wanasema Eliya na Musa, wengine pia wanasema ni Prophet Owuor.
na Musa
Katika wanasoma katika Ufunuo 11. Lakini lile tulisoma katika Ufunuo 11 tukapata ya kwamba mashahidi wawili ni maandiko, Agano Jipya na Agano la Kale.
11 na Agano la Kale.
Sio mwanadamu, sio kiongozi wa dini, sio prophet, ni hawa tu.
Hapo ndio nilikuwa nataka niweze kumwambia mtazamaji wetu. Tunaona ya kwamba
Na labda mwalimu, mbona wanadamu hawa ambao wanaosema kwamba ni Prophet Owuor, mbona hawakumbuki kwamba katika siku za mwisho Yesu alionya akasema kutatokezea manabii wa uongo wengi?
manabii wengi
Mbona hawaangalii katika hiyo laini? Sasa wanaona kwamba sasa wale ambao wanatajwa kulingana na Ufunuo ile anasema kwamba ni nabii Owuor, mbona hawaangalii kwamba pia Biblia imeonya ya kwamba mjihadharini, sababu watakuja kuwa na walimu wengi na ambao watawapotosha wengi. Sasa inafaa pia wale watazamaji wetu waweze kuangalia pia katika hiyo laini, waone kwamba wasije wakaingia katika lindi ya kudanganya na wengi.
hata
Sasa hivyo ndio sababu tunasema hii ni Biblia husema, na watu watazamaji pia wanapewa ruhusa ya kuuliza maswali na kusema mahali ambao unaona kama hatujaweka sawa.
Naam. Naam.
So kama kuna mtazamaji ambao ako na maandiko ambao anasema ya kwamba ni Prophet Owuor ama ni Nabii Eliya ama nani, pia anaweza kutupatia hizo maandiko ili wasikilizaji tuweke kwa hewa waelewe pia.
Naam. Wengine itakuwa vizuri.
Sasa wao wanasema Eliya ndio Prophet Owuor, alafu yuko Musa ndani yake, wako 2 in 1
Aha. Mm. Mm.
Huyo huyo mmoja.
wakifanya huyo huyo mmoja. Mimi niko na ushahidi na hata si eti ni ndoto ama usingiziaji, nimekaa nao tukajifunza, hata nimeandika mahali nilitaka turudi tena huko tujifunze.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wao wanasema huyo ndiye Eliya amekuja, na wako 2 in 1, ndani yake kuna Musa.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Haya, endelea na hiki kipindi cha leo.
Oh, endelea. Maandiko imesema ni prophet mashahidi ni neno la Mungu.
Sasa acha tuangalie, ni wawili, ni Agano la Kale na Agano Jipya.
Chipya.
Yeah.
Mathayo 24:37 hadi 39 nitasoma. Inasema hivi katika mstari wake wa 37 kitabu cha Mathayo, kulingana na swali, dhambi gani ambayo ilileta hukumu ya gharika? Dhambi gani iliyoleta gharika wakati wa Nuhu? Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati wa Nuhu watu walilemewa sana na mambo ya kuoa na kuolewa, na walikuwa wanaoa jinsi wapendavyo. Watu wengi waliamua kuoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Hata watumishi wa Mungu waliingia ndani katika mambo hayo ya uzinifu na ulafi na unywaji. Hata Mungu alipokasirika, alikasirishwa nao kwa sababu ya mambo hayo. Unaachaje mke wako unaenda kwa mke mwingine? Unaachaje mume wako unaenda kwa mume mwingine? Tena vile unataka, hata kama ni mtoto wa shule. Saizi inasikitisha sana mtazamaji wetu, hata wazazi wa kiume wameingia kwa watoto wao wa kike. Kulikuwa na mjadala juzi tu ya kwamba inawezekanaje mtu aende kwa mtoto wake. Yaani mtu huyu alikuwa anaongea sifu hayuko katika hii dunia.
Saa hii hivyo ndivyo ilivyo, na haya ndio mambo yaliweza kumchukiza Mungu na akaamua kugharikisha dunia.
Asante.
Mwalimu, sidhani kwamba Biblia inaposema kulikuwa na hali ya kula na kunywa na kuoa na kuoleka na kupeana katika ndoa, mambo haya sio kwamba ni mabaya,
Na kunywa.
Yeah.
lakini namna ya utendaji wake, ulaji ambao watu wanakula kwa wakati ule, wanasema kwamba watu walikuwa wanakula sana, yaani wanaweka chakula mbele kuliko vitu vyote, kuliko kumtambua Mungu. Ikawa ndoa hizi ambazo anazungumzia, anasema kwamba ndoa ya jinsia moja.
Yaani kuoa sio mbaya, kwa sababu hiyo ni mbaya,
Kuoa si mbaya, manake
Kuoaoa, kuoaoa.
inakuwa mbaya wakati ambao inaenda kinyume cha maandiko.
na yale ambayo Mungu ameweka. Ndio nilitaka kwamba iweze kueleweka kwamba kwa kipindi hiki ambacho tunazungumzia, Yesu alisema ya kwamba ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwa mwana wa Adamu. Yaani hali iliyotukia wakati ule, wakati wa Nuhu, watu walivyoingia katika ndoa hawakuheshimu ndoa, wakaingia hata kula kwao ikawa kwamba hawajali wanakula nini, yaani wanakula jinsi vile wanavyotaka, pasipo na kujizuia, wanakula vile wanavyotaka. Ndoa anatacha kwamba mama, baba mzazi anarudi kwa watoto wake. Hali hiyo sio heshima kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu aliweka taratibu ya kwamba kuna watu wa kuoana. Usioe mtu wa jamaa yako, manake huyu mnahusiana moja kwa moja kwa kidamu. Anasema iwe kwamba unachukua unamtoa binti kutoka kwa jamii nyingine, hiyo ina heshima yake. Lakini hii ya kutojali na kuweka hakuna mipaka, hiyo ndio inamkasirisha Mungu na italeta hasira katika kisasi hiki.
Mwalimu, kwa mujibu wa neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 6, wacha tusome mstari wa kwanza na wa pili tuone.
Pengine, yes, ma'am.
Maandiko yanasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote walivyowachagua. So tunaona kwamba hii dhambi iliingia wakati ni kama tamaa iliingia kwa wanadamu. Wanawake watoto wa kike walipozidi katika uso wa nchi, tunaona kwamba walianza kuoana vile walivyopenda.
Sasa watu wanaongeza ongeza tu. Polygamy.
Yes. Yeah.
Wanaoaoa.
Pengine
Memwele.
dada Pamela, hapa kuna Mungu anaiweka tena wakati
Ndio.
Walutu.
wa Lutu katika Mwanzo 19 hapa tunaona sasa hii kiwango cha kuoa, yani kuoana kati kuoana hii kiwango chake kibaya inafika wakati ambao sasa watu wanaingia katika jinsia moja. Hiyo ndio inaleta tatizo, ndio inaleta hukumu wakati ule wa Nuhu, wakati wa gharika, wakati wa Lutu pia ikaleta shida hiyo. Maybe tunaweza kuangalia ili ni nini inakasirika, kwa sababu kama ni kuoana kawaida hiyo sio shida, kama ni kukula chakula sio shida, inaenda tu wakati ambao inaenda beyond what God has, yani boundary ambayo Mungu ameweka.
Haina shida. Mungu
Hebu tunaweza soma hiyo tuone kama kuna
Mwanzo 19, tusome kuanzia 1 hadi 5.
yeah. Yes.
Maandiko yanasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkale mkalale. Wakanawa miguu yao, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, Wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua.
Mwalimu,
Hebu mwalimu
unaona katika sehemu hiyo, wacha nisome hii Kiswahili ndio ieleweke kwa mtazamaji. Kwamba nasoma fungu lile la 5 tu. Wakamuita Lut wakisema, wako wapi wale watu ambao walikuja kwako jioni hii? Watoe nje kwetu ili tuweze kuwalawiti.
kwa kizungu,
Na
Sasa unaona,
soma kwa kizungu mwalimu.
kwa Kisungu inasema men, wanataka wanaume hawa.
Ngoja wasome kwa kizungu.
waje nisome. They call it Lut, where are the men who came to you tonight? Bring them out to us so that we can have sex with them. Sasa angalia kabisa kabisa na akili ya kibinadamu na Mungu alivyotuumba sisi wanadamu tuwe tofauti na wanyama, kwamba imefikia mahali ambapo wageni wameingia kwa Lut, na Lut yeye amewakaribisha, amewalisha, wamedhawadhwa miguu yao, wako tayari kulala. Lakini sasa watu wa mji, ninaangalia sambuli inasema kwamba vijana kwa wazee, yaani neno hilo linaeleweka vizuri kwamba vijana ni vijana wa umri mdogo, wazee ni watu ambao wamekomaa akili, wanapaswa hata watoto
Hata watoto. Iko hapo.
Sasa shida ambayo iko hapa ni ya kwamba hawa vijana na wazee wamejua hawa ni wanaume.
ni wanaume.
Sasa wanataka wanaume mwenzao wawe nayo na sex. Kama ingekuwa wanawake wangeingia pale, ingekuwa hata afadhali kidogo, eh?
Different.
Ama kama ingekuwa hawa wanawake ndio wangekuwa wanataka kwa hawa wanaume, ingekuwa afadhali kidogo.
Unaona Biblia inasema wakasema tunataka kuwalawiti. Yaani ukiangalia Warumi, tutaenda hapa mbele uone mwalimu anasema ya kwamba wanaume wakapotoka, akili zao sasa zinaenda kinyume, wanawakiana wao kwa wao. Hali hii hata kama Mungu anaweza fumba macho yake kwa jinsi ya namna gani, hii ndio iliyoleta shida kubwa sana, manake wanaume wanatamani wanaume. Hali hiyo kweli ni kawaida.
Hata mwalimu nataka kusema kitu. Huyu Lutu ukisoma pale mtazamaji wetu utaona Lutu anaambia nina wasichana wawili ambao ni virgin, hawajajua mume, niwape hao mwafanyie vile mnataka. Wakasema wewe ondoka hapa.
Nataka wanaume.
Wewe unatuambia nini? Ati wanawake, wasichana, si tunataka hawa wanaume.
Sasa unaona mwalimu anarisiki watoto wake kwa sababu ya kuonyesha kwamba jamani hamwezi kuwa na heshima kwa wageni.
Wanaume, imagine. Hii ni tendo baya. Ni tendo baya.
Lutu anapoangalia wageni hao anaona sio wageni wa kawaida. Hata kama ingekuwa ni nini, yani hata kama unawaka kwa jinsi ya namna gani na umepotoka, hebu angalia, huwezi kuwa na mpaka. Haya ndiyo mambo ambayo tunasema kwamba mambo haya ndiyo yanachangia kuleta hasira ya Mungu kuweza kuwaka dhidi ya wanadamu.
Tena wakati Lutu anajaribu kupeana wasichana kwa akili yake, kwa sababu anamcha Mungu, anajua ya kwamba
Anajua wanaume na wanawake.
Let me risk my daughters.
wanaume hawezi kwenda, mwanaume hawezi kwenda na mwanamume, na msichana pia hawezi kwenda na msichana mwenzake.
Yes. Na mwanaume mwenzake.
Naam.
So anajaribu kuleta ile injili ambayo Mungu alianzisha.
Alianzisha.
Sasa pengine dada Pamela, hapa pia tunaona katika Warumi pia tunaona shida hii, wanafunzi wa Yesu pia wanajaribu tunaona maonyo haya inaingia pia.
Naam.
Mwalimu, kabla asome Warumi, nitaka kusema katika mstari wa 23 hadi 24 wa hapo hapo Mwanzo 19 ambayo inasema, jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaiangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa ndani ya miji hiyo na yote yaliyomea katika
Kabla.
Ndani yake.
nchi ile. Sasa unaona adhabu ikaja kwamba mada yetu inasema ni nini ilopelekea hasira Mungu kuleta hukumu. Ni hilo ambalo tumeweza kujadiliana hapa, wewe ukisikia na walimu wakizungumzia kwamba tamaa, ya ngono.
Mm.
Tamaa ya ngono ilikuwa kubwa sana wakati wa Sodoma, wakati wa gharika.
Mm. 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 Mm.
Asante mwalimu.
Mm. Sasa hapo tunaona ya kwamba tunataka tuone hasira ya Mungu imekuja. Na hukumu hiyo imekuja kwa sababu ya mambo ya ndoa ya jinsia moja, tabia ya kutafuta wanaume kwa wanaume ama wanawake kwa wanawake.
Tabia.
Na tunaona ya kwamba ukisoma Jude pia inasema hiyo ni ishara ya hukumu ambayo inakuja kwa wakati wetu. Sawa, shida hiyo bado iko na hukumu inakuja. So tunapoangalia hii tunaona kwa Wakristo pia katika karne yetu pia wanafunzi wa Yesu walikuja na hii mafundisho kwa sababu walijua hii italeta hukumu. Pengine Pamela unaweza kusoma tuone kwa mujibu wa Warumi hiyo wanafundisha nini kuhusu hili jambo.
Kwa mujibu wa Warumi mlango ni wa kwanza mstari wa 8 anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wote wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa hivyo tunaona hii ghadhabu ama hii dhambi imefika kwa Mungu na Mungu hasira yake imeenda juu. Kwa hivyo tunaona kwamba anaileta ghadhabu duniani kwa watu wote ambao hawapendi kweli, ambao wanaenda kinyume na kweli ama neno la Mungu. Tukisoma kuendelea,
Mungu anaposema ndoa ni kati ya mwanamke na mume, au analeta ndoa
na ndoa mwanamume na
Kati ya mwanaume.
kwa wanaume.
mwanamume ambayo si neno la Mungu.
Wengine
Mwalimu, sijui kama wale watazamaji wako na habari kwamba hivi karibuni kumekuwa na mjadala
Mm. Ehe.
katika kanisa la England.
Mm.
Wamesema kwamba hamna shida mume kuoa mume, mke kuoa
Eh.
kanisa
mke, na haya yanahalalishwa ndani ya kanisa.
Mm. Mm. Tena wanaweza kuja kukuombea wewe na hawa wanakufunganisha hawa.
na kukufungisha ndoa,
Unafunganishwa.
Mwanamume akisaa hawa mwanamume anapewa kazi kuwa kiongozi wa dini na anaweza kuhubiria wewe na kufundisha wewe na kuombea wewe tena.
Naam. Sasa ajabu ni kwamba wanasema hawa, kwa sababu wamekuwa katika mjadala huu kwa muda mrefu, wanasema hawa wanaruhusiwa kuweza kwenda kwa wale ambao waliozaa na wakaadopt watoto wao, wakaita sasa James na John, wanaita James anakuwa ni bibi, anasema hawa ni watoto wa James na John.
Mm. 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 Eh. Mm.
Hali hiyo, unajua mambo haya si kwamba hayatendeki
Tena James anakuwa padiri na John anakuwa deaconess kwa kanisa.
anakuwa
kwa kanisa.
Eh.
Unajua mambo mengine ambayo tunapoyasikia kweli yanahusunisha sana, kwamba mtu amekuja na umbwa kanisani, chibwa
Mm. Mm. Mm.
anafungishwa ndoa.
chike, anaunganishwa na wanasema
Mm. Mm.
Sasa hiyo ni kanisa
bwana huyu. Unajua
Mm.
gani kweli?
kuna moja ambapo mtu alikuwa anaulizwa, bwana, mbona umeamua kuoa umbwa?
Mm.
Akasema huyu hana gharama nyingi, haendi salon, hanihitaji viatu, hahitaji nguo, sasa yeye hashughuliki.
Mm. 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 Mhm.
Hali hiyo kweli kabisa. Mwalimu, ukiangalia mambo haya yanapotendeka, unaangalia katika kitabu kile cha Mwanzo, dada amesoma, Mungu anasema wakati ule anasema wacha nishuke niende nione kwamba haya yanayosemwa ambayo yamekuja masikioni ya mangu ni kweli.
Nione ni kweli, ni kweli
Na Mungu ndipo akashuka.
Mm. Mm.
Hapo tunaona ya kwamba ametusomea mafungu pale,
Sodoma
Mm.
akasema ya kwamba Mungu akamwaga moto katika mji wa Soari, mtu kila kiumbe
Mm.
mpaka na chakula,
kikachomwa na kikaungua,
Mm.
mimea
kila kitu kikaungua.
Mm.
Hali hiyo ndio inafanya kwamba tunapoangalia Mungu anasema wacha nishuke.
Mm.
Unafikiria hivi karibuni ashuki?
Sasa hiyo unaposema atashuka, dada Pamela, ulikuwa naenda kusoma ukasoma mahali ambao Mungu anasema hasira sasa inakuja.
anashuka.
Naam.
Na kuendelea mbele hapo mstari wa 4 anasema hasira hii inaletwa na nini? Kwa nini hasira ya Mungu inakuja?
Tunaanzia mstari wa 24, hiyo Warumi 1:24 inasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Yeah. Mm.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Amina. 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Sasa hiyo sasa unaona sasa hapo ndio sasa inaleta shida. Hii ni wakati wa Kristo ambao wanafunzi sasa wanaendelea kufundisha na kuonya juu ya hii ndoa ya jinsia moja. Sasa hapa tunaona ikiwa kanisa inaweza kuidhinisha mambo hayo. Na hapo anasema kwamba wanajua lakini wamepuuza tu.
Naam.
Na wanajua heshima ya Mungu. Mungu anasema, neno la Mungu inasema kuhusu hayo, lakini wanapuuza. Ndio sasa hata wa Gomora na watu wa Nuhu pia ilikuwa shida ni hiyo kupuuza.
Lakini walijua.
Walijua. Sio kwamba hawakujua.
Unajua haikuonekana shida. Ya waliona ni maisha ya kawaida. Kwamba nikitaka nikimpenda Yohana Wafula, nachukuana na yeye, tunaishi. Hali hii yani haionekani kuwa kuna ubaya. The family haiko concerned, haishtuki. Hata nchi, viongozi wa nchi hawashtuki, hawaoni kwamba mambo haya ni mabaya, wanaruhusu hivyo. Mwalimu, nasikitika kwamba katika mji huu wetu wa Bungoma kuna kituo kimoja nimeona mahali ambapo vijana wa kike na vijana wa kiume wanakutana siku ya Jumapili, wanafanya sherehe zao. Yaani haionekani kuwa kuna uovu ndani yake. Na mambo haya yameanza moja kwa moja kwamba kuna recruitment ya lesbianism na homosexuals hawa. Na unapata kwamba katika nchi zile ambazo zimeendelea, ambazo zinasema kwamba wanaheshimu kwamba human rights, wanaiweka katika mstari wa mbele.
Unapokuja Kenya hapa wanasema ukifanya ngwe bas unanyimwa mshahara.
Unanyimwa actually hiyo ndio statement nilitaka kwamba wanafadhiliwa kuendelesha uovu wa jinsi ya namna hii. Manake wewe kama nchi unakubaliana na mambo haya, unafadhiliwa, unapewa misaada,
Unaheshimiwa.
Hali hiyo kabisa ndio tunaona ya kwamba hali hii Mungu alipoangalia akasema sasa okay, hivyo ndivyo mnavyotaka, na hapo ndo sasa mmefikia. Mungu akawaacha. Ndivyo dada Pamela amesoma. Mungu akawaacha waende katika hizo tamaa zao. Mwisho wake Mungu akikuacha,
Unajua, unaona ni kama aida, unaona ni sawa tu. Sasa unaendelea mpaka siku ya hukumu ndio unakuja unashtuka, kumbe hii kitu Mungu aliwacha tuendelee nayo, kumbe ni mbaya tu. Na alikataza lakini tukakasania, akatuacha tuendelee nayo.
Naam, naam.
Sasa hii ndio unaposoma Jude 1 verse 7 Kwa Kiingereza, wacha nisome kwa Kiingereza. In a similar way, Sodom and Gomorrah and the surrounding towns gave themselves up to sexual immorality and perversion. They serve as an example of those who suffer the punishment of eternal life. Hawa Mungu akawekea hawa wawe mfano kwetu wakati huu, kwa sababu bado anaendelea kuonya juu ya ndoa ya jinsia moja.
Mfano. Naam.
Wale wanaoongea juu ya lesbianism and wale ambao wanaongea wanaume kwa wanaume, hiyo ina hasira imewekwa, Mungu ameweka hasira pale na hukumu inakuja kwa ajili ya hayo.
Mwalimu, nilikuwa naangalia katika mitandaoni kule Tanzania, watoto wa miaka 10, miaka 9, vijana wa kiume wanasema jinsi vile wameanza kulawiti watoto wenzao. Na kuna lugha walikuwa wanaitumia wanasema kwamba hao vijana, anasema mimi nimemlawiti huyu, nimemlawiti huyu. Yaani wanaonyeshana wao kwa wao. Watoto wa shule in class 4, class 5. Hali hiyo unaona ya kwamba inaendelea.
So ndio sababu mtazamaji, kitu ambao tunajifunza hapa leo, tulikuwa tunaangalia ni dhambi gani mbaya ambao inaleta hukumu, kwa sababu tunaongea juu ya hukumu ambayo Italetea dunia hukumu.
Inaletea dunia hukumu.
Tumeona wakati wa Nuhu jambo ambalo inaleta hukumu hiyo ni mambo ya kuoana, mambo ya jinsia moja. Na wakati wa Sodom na Gomora, wakati wa Lut, pia tunaona ya kwamba hii mambo ya jinsia moja hii ikaleta hukumu na mji nzima ikaangamia.
Tena tunataka tuangalie ni dhambi gani tena ambayo inaleta hii shida, ambao ukisikia tu Mungu, ikifika kwa Mungu, Mungu hata anaamuka kutoka kwa kiti chake na hasira yake inawaka na hukumu yake inaingia hapo. Sasa kuna dhambi nyingine tena ambao Mungu hataki. Pengine dada Elizabeth unaweza kutusomea pale tuone ni dhambi hii gani hii ambayo inaleta hasira ya Mungu, inafanya Mungu analeta hukumu kwa wanadamu.
Asante. Kabla nisome pale, nilikuwa na jambo hapo mahali Pamela amesoma Mwanzo 1 Warumi 1 mstari wa 32, mtazamaji wetu nitaka kusoma. Inasema, ambao wakijua ana sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo wamestahili mauti, wanatenda hayo. Wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Kama vile Mwalimu Mwele amesema, viongozi wa nchi wa dunia nzima wanajua, lakini wanafurahia, wanakubaliana. Hata wanajua ya kwamba haya yanaleta mauti, lakini hawajali, wanasema wacha hukumu ije juu yetu. Kwa hivyo
Kwa hivyo tunashukuru kanisa la Anglican ya Kenya sana, wamekataa mambo hayo.
kwamba wamekataa.
Hiyo msimamo ibaki hivyo hivyo. Na wale ambao wataendelea kukubaliana hao wazungu juu ya mambo hayo, pia utaingia katika hukumu.
Mwalimu, unaona kanisa la England, hata mimi nilitaka tena nishukuru sana kwamba kanisa hili la nchi ya Kenya limesema hatuwezi kukubaliana na mambo ambayo hayaenendi kulingana na neno la Mungu. In fact, kiongozi wa hili kanisa la katika nchi ya Kenya alisema kila ambacho Mungu aliweka. Nilipendezwa sana kwamba Mungu ameweka taratibu za ndoa. Na kule mataifa ambayo yanadhaniwa kwamba yameendelea, unasikia wanasema kwamba ndoa hii haina shida, manake hivyo ndivyo tumefika, waje iendelee. Nashukuru kanisa la Kenya.
Nafikiri
Ndoa yangu choice yangu. Yaani kwa sababu ya wakati ningependa tuangalie hii dhambi ya pili.
some hapo mahali nilikuwa nasoma hapo hiyo dhambi ya pili ambayo pia itatuletea hukumu katika ulimwengu ni Mwanzo 6 mstari wa 11 na 12 ambayo nitasoma.
Alikuwa anasoma. Naam.
Inasema hivi: dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Kwa hiyo tunaona dhambi ya pili ni kuharibika kwa tabia ya watu, ambayo inasemaje katika Kumbukumbu la Torati 9?
Pengine mwalimu hapo kwa Kiingereza, unajua tunaposoma kwa Kiswahili kwa Kiswahili ilete, kuna Kiingereza inaleta, Mungu anatumia lugha moja inaitwa corrupt, eh?
Kwa Kiingereza kweli haileti maana vizuri.
Yaani mwanadamu anakuwa corrupted. Kwa wale ambao wanatumia hii
Simu ama laptop.
simu ama laptop computer, utaambiwa kwamba inafika mahali ambayo inakuwa corrupted. Na ikisha kuwa corrupted sasa haifanyi chochote, sasa inakuwa yani virus imeingia ndani.
Haifanyi kitu.
Sasa hii mambo ya corrupted Mungu ndiye alianza kuwaambia wanadamu ndio wakawa kwanza kuwa corrupted. Yaani akaumbwa wakawa mtu mzuri sana, anazaliwa mzuri, anafika mahali ambapo anakuwa corrupted. Na hii mambo ya corrupted, hii lugha corrupted, kuharibika. Hii ndio tunataka tufuatilie hii corrupted, wakati ambao mwanadamu anakuwa corrupted, nini imefanyika? Virus gani imeingia mpaka Mungu anasema imekuwa corrupted?
Labda nisome hapa alafu tutasoma pia kwa Kizungu 9 Kumbukumbu la Torati 9:12 ambayo inasema hivi: Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako uliowatoa Misri wamejiharibu, wamekengeuka mara katika njia niliyowaamuru, wamejifanyia sanamu ya kusubu.
Yes, ulikuwa naendelea.
Unaona sasa? Hiyo ni dhambi nyingine ambayo imepelekea hukumu na hasira ya Mungu. Hata Musa na Mungu anamwambia Musa, toka, nataka kuwaharibu hawa. Ukisoma katika hiyo hiyo sura hiyo hiyo ya 9 ukiendelea utapata pale ya kwamba uabudu sanamu ambao haushitui watu, vile ambavyo swala la ngono limeenea alishtui watu. Na hayo ndio mambo mawili Mungu alipelekea hukumu katika Sodoma na Gomora na hata Wakati wa gharika.
So katika wakati ambao hukumu inaingia, utasikia Mungu anataja vitu viwili.
Hiyo mwalimu.
Anataja corruption, ibada, yani ibada ya sanamu na hasira yake, zinaenda pamoja.
Ibada ya sanamu zinaenda pamoja,
Wakati ambao ibada ya sanamu inaingia, hasira ya Mungu inaingia pale. Wana wa Israeli wanapoleta mambo ya sanamu pale, ibada ya sanamu, hasira ya Mungu inamwagika.
inaingia.
Na wakati wa Nuhu pia hivi hivi. Pengine walimu
Unaona mwalimu, ninapoangalia pale kwa lugha ya Kiingereza, Mungu alikuwa na mkutano na Musa. Na unaona anamwambia go down quickly. Yaani hali ilivyo kule, wale wameona kwamba Mungu amekawia. Na Musa amekwenda kule mlimani amekawia. Wakatengeneza kakitu kandama. Na unajua walimwambia ndugu yake Musa kwamba sasa Haruni, tutengenezee kitu bwana. Na Haruni kwa msukumo akachonga kakitu, akachukua vitu ya vipete za masikio ya wamama, earrings, bangili hizo,
Masikio, mabangili, Aha.
Necklace.
akachoma choma, ikawa mfano afadhali wangechukua ng'ombe kama Wahindi. Lakini sasa unaona wanaenda kuinamia ile kitu. Mungu anachukizwa sana anapoona something inawekwa kwa badala yake, yani kuabudu kitu badala ya muumba. Ndio hapa anasema kwamba enda.
Na ukisoma hiyo Kutoka hiyo 32, ndio sababu hata Mungu alikataa hii mambo ya sanamu nini, visu kwa masikio na mabangili na nini necklaces, akakataa, akamwambia wana wa Israeli, toeni hizo vitu, sitaki kuona.
Ya vitu kwa masikio.
Kwa sababu hizo ndio chanzo cha
Labda nimsomee mwalimu. Wacha nimsomee mwalimu
Maybe
Soma, soma, soma mwalimu.
Omweli. Anasema, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakisema, hii ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
haraka kwa sababu ya time.
Jamani.
Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu, basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe kuwa uwe taifa.
Sasa mwalimu, ukiangalia kwamba kumbe kule kuabudu hii sanamu tunajiharibu.
Sasa
Yaani tulikuwa vizuri, tunaendelea safari nzuri, lakini sasa kule kwenda kuinamia sanamu tunajiharibu.
Tena
Manake unajua mwisho wake inaasilia. Umesema kwamba hasira ya Mungu inaenda moja kwa moja, inaenda moja kwa moja.
Inafuatana na
Sasa ukiangalia mwanadamu huyu anapoacha kumwabudu Mungu, basi Mungu anasema kwamba amejaribu tayari.
hasira inakuja.
Hasira inakuja sasa.
Nataka ni
Pengine dada Pamela, tunataka tuone katika Agano Jipya. Tuone sasa Mungu anasema, anatoa maonyo gani juu ya hii ibada ya sanamu katika kitabu cha Ufunuo. Tuone kwa sababu hii ibada ya sanamu imekuwa ikileta hasira ya Mungu tangu mwanzo.
Naam.
Ikafanya gharika ikaingia kwa sababu ya corruption ya gharama ibada ya masanamu.
watu walijaribu
Wakati wa Israeli pia watu wakajaribu na mambo ya masanamu. Tena wakisaleta masanamu, unajua inaanzia masikio
hata saa hii.
Naam.
na mabangili na wanaingia kucheza.
Naam.
Ukisoma hiyo story utapata wanaingia kucheza, wanafurahia, wanachezea Bwana.
Naam.
Sasa wakati wa wetu huu Mungu anatoa onyo gani dada Pamela?
Pamela.
Tukisoma katika Ufunuo wa Yohana 14 kuanzia mstari wa 6 kusoma hadi 7. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hapa tunaona kwamba hii ni onyo kwetu sisi kwamba ni Mungu pekee ambaye tunastahili kumsujudia, hapana Mungu mwingine. Hakuna kufanya kitu kingine chochote mfano wa Mungu ili kwamba tuweze kukisujudia.
Sasa hapo ni kumaanisha pia hata tusiweze kuwa na sanamu, hata sanamu ya Maria tunasujudia, sanamu ya Yesu tunasujudia, sanamu hizo ni alama ya, yani sanamu ya mnyama ambayo italeta hasira ya Mungu, inakuwa inaleta corruption. Badala ya kuinamia Mungu, Basi tunaanza kuinamia vitu ambavyo imetengenezwa na mkono ya mwanadamu.
Unajua mwalimu, kila ambacho Mungu anachokileta kwetu ni kwamba kadri tunavyoweka mawazo yetu katika kitu ambacho kimechongwa, tunasahau kuna muumba. Manake mawazo yetu itakuwa pale, nikiingia kama ni mahali pa ibada, nitakuwa naangalia kama ni Maria amewekwa pale, naangalia kama yeye ndiye amekuja kuniokoa, yeye ndiye Mungu.
Ndiye Mungu.
Hata Waisraeli walisema ndama ndio aliwaokoa sasa.
Si ndio hiyo, hata wakasema kwamba ati ndio iliwatoa Misri.
Huyu ndiye Mungu.
Hii kitu wametoa kwa masikio.
Na hawakuiona.
Hatari, corruption.
Ati hiyo ndio iliwatoa Misri. Ndio ilipasua bahari wakapita ndani yake. Yaani wanamdunisha Mungu mpaka wanamweka kwa kitu ambacho wameyeyusha. Hiyo ndio tunasema corruption of the highest order. Na Mungu hapendi hivyo. Ndio unaona ya kwamba Mungu anaonya ya kwamba ataleta shida, manake anasema kimbieni, tokeni hapo. Manake itawaletea shida. Tukiendelea kudumu hapo tutakufia ndani.
Maybe unaweza kumalizia hiyo sehemu moja.
Katika mstari wa 9 hadi 11 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokea chapa ya jina lake.
Hata milele. Na sanamu. Sasa hapo mtazamaji, jambo ambalo leo tunaangalia ni ya kwamba dhambi makubwa ambao italeta hukumu katika siku ya hukumu ambayo inatarajia. Tumeona vile ilileta hukumu hapo nyuma, hii mambo ya ndoa ya jinsia moja na pia mambo ya masanamu. Hii ndio mambo ambayo tunaangalia leo, alafu tutaendelea nayo Sabato ijayo. Pengine kwa sababu tumeona hii mambo ya masanamu imeleta tatizo. Dada Elisa, maandiko wanafunzi wa Yesu wanaonya namna gani? Wanapeana mawaidha gani tunapofunga hili sehemu?
Asante. Nafikiri kwa kumalizia tu tungesoma Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 14 unasema, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunashauriwa sana tukimbie ibada ya sanamu na ibada ya lolote lile ambalo Bwana amesema kuwa ni machukizo. Tuweze kuepukana nayo. Ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, tafadhali chunga ndoa yako, chunga watoto wako, na pia uzidi kuwaombea na kuacha Mungu aweze kusimamia nyumba yako na wewe mwenyewe. Na hata mama, jaribu kujitunza, usikuwe na miungu mingine ambayo walichoma choma na wakaisimamisha. Sasa huyu ni Mungu. Asante.
Asante. Kwa hivyo wapendwa, tunasema kwamba leo tutaweza fikia hapo, alafu Sabato ijayo tutaendelea na hii mambo dhambi hizi ambayo inaleta hukumu. Leo tumeangalia dhambi mbili, aina mbili. Hii ya kwanza, mambo ya usherati na kwa ndoa ya jinsia moja, hiyo inaleta hukumu, na mambo ya masanamu. Na Biblia imesema ikimbie kama una miguu. Ukiona mahali kuna ibada na imeongezwa sanamu juu yake, hata kama imeongezwa sanamu ya Maria na Josefu na nani, kimbia kama una miguu. Lakini pia anasema, anaongea na watu ambao wako na akili, kama unaweza kuamua ufanye uamuzi ulio bora itakusaidia. Lakini ukiona ni sawa, ndio Mungu anasema atakuacha kwa hiyo mambo yako, utaendelea nayo mpaka siku ya hukumu.
Kila siku nena nami Bwana, nioneshe njia yako, nong'oneza moyoni kwa pole, nena nami e Bwana. Kila siku nena nami Bwana, nioneshe njia yako, Nong'oneza moyoni kwa pole, nena nami e Bwana, unene nami Bwana, mapito uniongoze, unene nami Bwana, nong'oneza kwa pole, unene nami Bwana, mapito uniongoze, unene nami Bwana, nong'oneza kwa pole. Kila mara uwe nami Bwana, nyayo zako nizifuate. Lainisha moyo wangu Bwana, nena nami e Bwana. Kila mara uwe nami Bwana, nyayo zako nizifuate. Lainisha moyo wangu Bwana, nena nami e Bwana. Unene nami Bwana, mapito uniongoze, unene nami Bwana, nong'oneza kwa pole. Unene nami Bwana, mapito uniongoze, unene nami Bwana, nong'oneza kwa pole. Kama mitume zamani zile ulinena nao Bwana, najishusha kwako Bwana wangu, nena nami e Bwana. Kama mitume zamani zile ulinena nao Bwana, najishusha kwako Bwana wangu, nena nami e Bwana. Unene nami Bwana, mapito uniongoze, unene nami Bwana, nong'oneza kwa pole. Unene nami Bwana, mapito uniongoze, unene nami Bwana, nong'oneza kwa pole. Unene nami Bwana, mapito uniongoze, unene nami Bwana, nong'oneza kwa pole. Unene nami Bwana, mapito uniongoze, unene nami Bwana, nong'oneza kwa pole. Unene nami Bwana, mapito uniongoze, unene nami Bwana, nong'oneza kwa pole. Unene nami Bwana, mapito uniongoze, unene nami Bwana, nong'oneza kwa pole.